Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika robo ya tatu ya kipindi cha Januari mpaka Machi 2022 kimekuwa na kazi nzuri sana ambayo tumeweza kuiona kwenye uwekezaji, ambapo tumeweza kuona kwamba miradi imeongezeka sana, miradi ambayo imesajiliwa katika Kituo cha Uwekezaji Tanzania, na hii ni kazi ambayo imetokana na ushirikiano wa TIC yenyewe pamoja na wafanyakazi na taasisi ambazo zipo kwenye One Stop Center, lakini pia na wadau wetu wengine, ubalozi na taasisi zingine za serikali ambazo tumefanya kazi kwa pamoja, bila kuisahau Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambapo TIC ndio moja kati ya taasisi za wizara hiyo. Kwenye kipindi cha Januari hadi kufikia Machi 31 mwaka huu 2022 tumeweza kupata miradi mingi sana iliyosajiliwa. Tumesajili jumla ya miradi 85 hapa TIC, na miradi hiyo ni mingi sana ukilinganisha na miradi 51 ambayo tuliweza kusajili kipindi kama hicho mwaka 2021, ambayo hiyo ni sawa sawa na asilimia 66.7, na miradi hiyo inatarajiwa kuleta jumla ya ajira 12,191 ukilinganisha na miradi ambayo ilikuwa inategemewa kuleta ajira 4,772 na likiwa ni ongezeko la asilimia 155.4. Utaona kwamba miradi hiyo pia ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni milioni 787.4, ambayo ni ya juu zaidi ukilinganisha na kiasi cha dola milioni 450.56, likiwa ni ongezeko la asilimia 74 hivi. Ni itaje kwa haraka haraka miradi hiyo kwamba ipo kwenye sekta mbalimbali, sekta za viwanda, usafirishaji, kilimo, miundombinu, taasisi za fedha na rasilimali watu. Kwenye kipindi hiki nitaje tu baadhi ya miradi mikubwa ambayo tumeweza kuisajili. Ni pamoja na mradi wa Taka Arabia. Hawa ni wawekezaji kutoka kule Misri ambao wanategemea kuwekeza jumla ya vituo 12 vya gesi, vya kutoa gesi aina ya CNG, ambayo itakuwa wameanza kwa vituo sasa viwili ambavyo wamevianza, na tunategemea kwamba kwa mujibu wa taarifa zao wanasema kwamba ikifika kota ya 4 mwishoni, maana yake Disemba, wao watakuwa wamekamilisha hivyo vituo viwili. Kwa hiyo magari pamoja na viwanda na nyumba ambao watakuwa karibu na maeneo hayo wataweza kupata hizo huduma za hiyo gesi. Mradi huo ni mradi ambao ni mzuri sana, hususan kipindi hiki ambacho kutokana na tension ambazo zimetokea kule Urusi pamoja na hali iliyopo ya mafuta kwa hivi sasa, tunategemea kwamba huo mradi utatusaidia sana, hasa wakati huu wa vita vya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo huu mradi unategemea kwamba utatoa ajira jumla 160 na utakuwa na uwezo wa kutengeneza kuzalisha gesi tani 700 kwa mwaka, ambazo ni nyingi kwa kweli, na itakuwa unatekelezwa mradi huo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuanzia wamesema kwamba watafanyia hapa Dar es Salaam, na tayari wameshapata maeneo hayo mawili, na kama nilivyosema tunategemea kwamba wataweza kuanza kuzalisha kabisa ifikapo Disemba mwaka huu. Lakini pia tumekuwa na mradi mwingine ambao nao pia umekuwa ni wa aina yake, wenyewe wanaitwa Medical Plus. Hawa ni watoaji wa huduma za ambulance, lakini hiyo ni tofauti kidogo na ambulance za tulizozizoea. Wao ambulance yao ni facility, ni medical facility kama Ambavyo tunafahamu kwa ambao wameona kwenye nchi zingine, kuna kitu wanaita paramedic ambayo ni ambulance ambayo ina vifaa vingi ndani yake vya kisasa vya kutoa huduma. Kwa wataalamu ambao tumewauliza uliza wamekubaliana kwamba vifaa hivyo vingi ni vile ambavyo mtu anaweza kupata huduma hata akiwa ICU. Tunategemea kwamba mradi huo utatusaidia hata kupata watalii na wawekezaji na watu ambao watakuwa na wasiwasi pengine kutoka huko nje, wakiwa na uhakika wa kuwepo kwa huduma hiyo, itaweza kuhakikishia kwamba kwa muda mfupi ambao anaweza kupata changamoto ya kiafya anaweza akasaidiwa, lakini hata Watanzania wenyewe pia watanufaika na mradi huo. Kwa hivi tunaona huo mradi una hiyo nature kwamba utaweza kubusi utalii, utaweza pia hata kubusi zaidi uwekezaji. Kwa hivi tumeona kwamba ni mradi ambao nimeona niwafahamishe. Pia kati ya miradi michache ambayo nahitaji tu kwa haraka haraka kwa mfano kwa vielelezo, ni pamoja na mradi ule wa simenti unaitwa Alotape. Tumesajili miradi miwili ya simenti au saruji, Alotape pamoja na mradi unaitwa Black Bib Company Limited. Miradi hii miwili ni miradi ambayo itakuwa ni yenye manufaa sana kwa nchi yetu, hasa kipindi hichi ambacho pia bei za vifaa vya ujenzi zimeanza kupanda panda. Miradi hii ya saruji itakuwa na uwezo wa kutengeneza ajira 1097, lakini kwa maana ya thamani kwa ujumla miradi yote hii miwili ina thamani ya dola milioni 113 na uwezo wa kuzalisha ni tani milioni 1,079,000. Labda tu watu wakumbuke kwamba hii tani milioni 1,079,000 ni nyingi sana, itatusaidia sana kuweza kuongeza uzalishaji nchini, kwa maana kwamba mpaka sasa uzalishaji wa saruji nchini kwa takwimu za 2021 zinaonyesha kwamba mwaka 2020 uzalishaji wa saruji ulifikia tani milioni 6.49 na mahitaji hasa ya saruji yalikuwa milioni 6.7. Kwa hiyo pale kulikuwa na kama tani 200,000 hivi za simenti ambazo ilikuwa ni zimepungua. Kwa hivi tukiingiza tani milioni 1 pale unaona kwamba kutakuwa na hata surplus ya matumizi ya saruji. Ndiyo miradi hiyo. Na vile vile kutakuwa na mradi wa tumesajili mradi wa Organo Africa. Huu ni mradi wa uzalishaji wa mafuta ya kula ambapo unategemewa kwamba utakuwa na gharama ya dola milioni 42.86. Ni mradi mkubwa kidogo na unategemewa kutekelezwa kule Kigamboni mkoani Dar es Salaam, na ajira za moja kwa moja zinategemea kuwa 700 na uwezo ni tani 182,000, na hii itapunguza pia makali kwenye kuagiza mafuta, kwa sababu mpaka sasa tuna kwa takwimu za 2020, mwaka 2020 tuliagiza mafuta kiasi cha dola bilioni 1.12 dola za Kimarekani. Kwa hivi tutaendelea kutangaza fursa zaidi na kutafuta zaidi wawekezaji wa eneo la mafuta ya kula au edible oil, kwa sababu bado hiyo pengo bado lipo kubwa, na uzuri ni kwamba pia huyu ni mwekezaji wa ndani. Lakini pia kuna uwekezaji mwingine wa joint venture baina ya Tanzania na Canada, na kuna mwekezaji anaitwa Saturn Corporation. Huu ni uwekezaji wa kuunganisha magari aina ya Howo, ambapo tunategemea kwamba utakuwa na uwezo wa kuzalisha magari 3,000 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba hii kota imekuwa ni kota ambayo ni nzuri sana kwa upande wetu, na tunafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba hii miradi inakuwa inatekelezwa bila kuwa na changamoto. Kama kuna changamoto za kiutendaji ambazo TIC na kushirikiana na wadau na serikali na taasisi mbalimbali za serikali Tutakuwa tunafuatilia na kuweza kuintervene kwa muda ili kusudi miradi hii isiweze kuchelewa kwa sababu yoyote ile. Tumeweza kutoa vibali mbalimbali vya uhamiaji, vya kazi, vya BRELA, TBS na pamoja na consultations ambazo zimefanyika. Kuna watu ambao walikuwa wanakuja wanaulizia, wanaelezwa na jumla consultations ni zimefanyika ni nyingi kwa taasisi hizo, hasa BRELA labda niseme tu wamefanya consultations jumla 20, NIDA wamefanya 108, NEMC wamefanya consultations 11, na vile vile mbali ya hizo consultations kuna vyeti vimetolewa na tumeendelea vizuri sana na huduma yetu ya mahali pamoja ambayo inafahamika kama One Stop Center ambayo iko hapa TIC. Tunashukuru kwa ushirikiano kwa hizo taasisi. Lingine ni kwamba katika kipindi hiki cha Januari March tumeshuhudia tukisaini mikataba ya utekelezaji wa wawekezaji wa kimkakati kama ambavyo tulishuhudia kile kipindi cha nafikiri ilikuwa ni mwezi Machi hapo, tuliweka saini na wawekezaji 6 wa kimkakati ambao wote hao walikuwa na malengo ya wengine kuongeza uzalishaji wao, wengine walikuwa ni wazalishaji wapya. Na ukiangalia ile structure ya wale wazalishaji unaona kwamba tumekuwa na wazalishaji wa miwa au sukari, baadaye wanatengeneza sukari kupitia miwa, ambapo kumekuwa na miradi, kati ya miradi 6, miradi mitatu ni ya viwanda vya sukari, ambapo katika hivyo viwanda vitatu, viwili ni viwanda ambavyo vilikuwa vinaongeza uzalishaji, vina expand, na mradi mmoja ni mradi mpya kabisa. Na katika mradi mpya ni huo mradi wa Bagamoyo Sugar ambao utakuwa hapo Bagamoyo, lakini miradi mingine ambayo ina expand ni Kagera Sugar pamoja na Mtibwa Sugar. Kinauf nao wanafanya uzalishaji, shughuli za uzalishaji. Gypsum ambao wanashughulika na gypsum na gypsum powder, na vile vile kulikuwa na Taifa Gas ambayo inafanya shughuli za uchakataji na usindikaji wa gesi. Kwa hivi miradi yote hiyo ukiangalia unaona kwamba pia kulikuwa na miradi ya kutoka ndani, wawekezaji kutoka ndani ambayo ilikuwa inafika 4, na miradi ya wawekezaji kutoka nje ilikuwa inafika miradi miwili. Kwa hiyo jumla tulikuwa na miradi 6 kama inavyoonekana pale. Lakini pia tumeweza kuona kwamba miradi hii kwa kuongeza uzalishaji, kwa mfano wale Knauf ni wawekezaji kutoka Ujerumani wameongeza uzalishaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameendelea kuiamini nchi, wameendelea kuamini sera zilizopo, wameendelea kuamini kwamba Tanzania ni sehemu salama kwa uwekezaji, na ndio maana wameongeza sana uzalishaji wao. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo walikuwa wanatupatia, uzalishaji wao wa gypsum powder hiyo expansion yao itaifanya kwamba Tanzania iweze kuexport mpaka nchi ya Afrika Kusini. Tutakuwa tunapeleka kule hizo gypsum products ambazo watakuwa wanazalisha ambazo ni za viwango vya juu sana. Kwa hivyo fahamu zimekuwa zikiongozwa na mhamasishaji nambari 1 ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa tukishirikiana sana na tukifata miongozo yake na miongozo pia ya sera zilizopo pamoja na malengo yaliyopo ya nchi, hasa ule mpango wa miaka 5. Na TIC imeweza kushiriki kwa kufanya uhamasishaji katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na makongamano ya kimataifa ambayo ndiyo yameleta matokeo chanya ambayo tumekwisha kuyataja, na lakini tunaendelea bado kufanya mazungumzo na wawekezaji wengine ambao wako kwenye hatua mbalimbali za kuweza kusajili miradi yao.
Na TIC iliandaa vikao na makampuni 24 kwa kipindi cha Januari mpaka Machi. Tuliandaa vikao vya makampuni, vikao vipatavyo 24. Samahani, hapo ni vikao vipatavyo 24, na vilikuwa ni kwa ajili ya kueleza fursa pamoja na kutoa miongozo na taratibu mbalimbali za uwekezaji ambazo TIC inasimamia. TIC vile vile imeendelea kushiriki katika kuvutia uwekezaji kupitia miradi mbalimbali ya vifaa tiba, uvuvi, kilimo pamoja na sekta mbalimbali, na tunaendelea kuratibu kazi mbalimbali hasa kwenye eneo la industrial parks au kongani za viwanda. Na mafanikio haya ambayo tumeweza kuyaona na kuyazungumza hapo mwanzo yanatokana pia na kufanya diplomasia ya uchumi au economic diplomacy, tukiongozwa na mabalozi wetu wanaohudumia Tanzania katika nchi mbalimbali duniani kote. Na TIC imeendelea kuwasaidia wawekezaji wa ndani kwa kuratibu uwasilishaji wa miradi katika forum mbalimbali, na tumeshiriki pia kwenye forum au makongamano kwenye nchi za Burundi, Ufaransa, Ubelgiji, pamoja na makongamano yaliyomalizika hivi karibuni ya Dubai Expo 2020 ambayo ilifanyika huko Dubai. Na ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji umeonekana bado unakwenda vizuri, na mpaka sasa tumeweza kupata miradi 8 ambayo iko tayari kwa ajili ya uwekezaji. Miradi hiyo 8 ni kwenye ule ushoroba wa reli. Utakumbuka kwamba serikali imekuwa ikitumia pesa nyingi kwenye kujenga ile reli ya kisasa ya SGR, na tumekuwa tukitambua ya kwamba haitakuwa busara kiuchumi wala tutatenda haki kama treni hizo zitakuwa zinapita tu zimebeba abiria bila kubeba mizigo. Kwa hiyo tumejielekeza sana kwenye kutafuta wawekezaji, lakini vile vile jambo hili limekwenda sambamba na kutafuta pia kuibua ile miradi, maana mwekezaji akija lazima apate miradi. Tumetengeneza kwa kushirikiana na UNDP feasibility studies au zile document za uchambuzi yakinifu kwa miradi jumla 8 mpaka sasa, na miradi hiyo ni kwenye uzalishaji wa chakula cha mifugo, usindikaji maziwa, uandaaji na upimaji wa ardhi, uchimbaji wa mawe ya ujenzi, kiwanda cha nyama, uzalishaji na unenepeshaji wa mifugo na huduma za kupaki magari, pamoja na pia na uzalishaji wa mimea ya kulishia mifugo. Kwa hiyo hizo ni feasibility studies ambazo tumeshaziandaa tukishirikiana na UNDP na ziko tayari kwa ajili ya kuweza kuzinadi hizo feasibility studies ambazo zitakuwa zinaelezea maeneo ambayo yapo tayari kwa ajili ya kuweza kufanyia uwekezaji. Business engineering, na hii imeweza kusaidia hata hatua za kutoa huduma zimekuwa chache zaidi, zilikuwa 44 mpaka sasa zimefika 13. Tunaendelea kupunguza zaidi kutokana na kuweza kuchukua advantage ya kuleverage kwenye teknolojia ambayo nchi yetu imepiga hatua kwenye eneo hilo. Na kwa upande wa kituo cha mahali pamoja tumeendelea kupata maendeleo mazuri, kwa maana kwamba wawakilishi wote wa taasisi mbalimbali wanaendelea kufuatilia maombi mbalimbali katika uwekezaji kupitia mitandao ambayo ipo. Na sasa hivi tuna wataalamu wa TEHAMA wafikao 25 ambao wapo mkoani Morogoro wakiendelea na kushughulikia swala la kuwa na mfumo wa mahali pamoja ambao mfumo unakuwa ni mfumo mmoja. Sasa hivi kila taasisi ina mfumo wake, lakini kinachofanyika ni kuweza kuiunganisha mifumo hiyo iweze kuwa mfumo mmoja, na kiasi kwamba mwekezaji hana haja ya kuingia kwenye mfumo huu, aingie atoke mfumo huu, na badala yake itakuwa kwamba mfumo utakuwa ni mmoja na Kupitia kulogin mara moja atakuwa anaweza ku access na kuweza kuona taasisi zote kwa wakati mmoja. Na tumeendelea kufanya maboresho kwa kushirikiana na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi hapa za One Stop Center, na tumeweza kutoa e-permit kwa utaratibu wa kadi. Kadi moja kuna kadi moja ambayo itakuwa inatolewa ina work permit pamoja na resident permit kwa pamoja, zote zinakuwa kwenye kadi ambayo ni moja, na hilo linasaidia sana kuweza kurahisisha hata utendaji kazi wa haya maswala. Na mpaka sasa hivi hiyo kadi inachukua siku moja mpaka tatu mtu anakuwa ameshaipata, na jambo hilo limekuwa likifanyika na hakukuwa na usumbufu wowote mpaka sasa, na tunashukuru sana. Kwa hivi kipindi hiki cha Januari March ni kipindi ambacho sisi kama TIC tumeona ni kipindi cha kujivunia sana mafanikio hayo yaliyotokea, na tunapoelekea sasa kota ya mwisho ambayo ni Aprili June, tunaelekea Aprili June tukiwa na matumaini makubwa sana kwamba kupitia mazungumzo ambayo yanaendelea kwenye miradi mingine pamoja na miradi hii ambayo imeshasajiliwa, tutakuwa na uwezo wa kuvuka tena kwa mara nyingine idadi pamoja na thamani ya miradi iliyosajiliwa ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba kwa miaka mitano ilikuwa tuna decline kila mwaka kwa habari ya miradi iliyosajiliwa, lakini mwaka jana tukaanza kupanda. Kwa hiyo na imani kwamba hii kota iliyobakia ya April mpaka June tutaendelea kupanda tena zaidi, na hili swala tunalifanyia ufuatiliaji wa makini sana, na tuko makini na tunashirikiana vizuri na wenzetu, na ninaamini kwamba hili nalo pia litaweza kufanikiwa. Nawashukuru sana.